Kiongozi Kipolopolo, wananchi kuweni makini.
Wewe Bwana Mishamo.
Karibu tu.
Bwana Mishamo, asante sana. Nadhani huu mguu wangu utakuwa unajua kilichonileta. Kesho kutakuwa na mkutano. Kwa sababu kesho kutakuwa na mkutano, nimekaa nikafikiria nikaona si vema watu ambao wanakubalika waende pale. Kwa sababu mkienda pale wananchi watakaokusanyika pale watajua kwamba wale viongozi wanakubalika na wale viongozi bora, kitu ambacho sio ambacho mimi nataka usihudhurie. Nimempigia simu Mbogwe akawa hapatikani, nikaenda kwake akawa hapatikani, lakini Dundo, bwana Dundo yeye anapatikana kwenye simu, japo kwake nimepita nikakuta hayupo. Nikamwambia kesho mida kabla ya ule mkutano tutakutana, nimpe maelekezo, kuna vitu tukao kafanya pale kwenye nini, kwenye mkutano, ila wewe msiende, wewe na wenzako ambao nimeshafikia msiende kabisa, kwa sababu mkishaonekana tu tayari wale wanaonekana bora zaidi, lengo wasichaguliwe awamu hii, kwa sababu mambo waliyofanya ni makubwa. Unaona, hawapaswi tena kupewa dhamana ya kuwa viongozi. Kwa hiyo jitahidi usiende, sijui unanielewa?
Mbona unaongea kwa hofu sana?
Unajua haya mambo sawa, naongea kwa hofu, lakini haya mambo ni hatari. Wenzangu wakijua kwamba nazuia watu wasihudhurie kwenye mkutano, wanaweza wakanizuru. Unaona, wanaweza wafanya wakanizuru, ila bwana haka ni kadogo tu, kadogo tu.
Kiongozi Kipolopolo, wananchi kuweni makini naye. Ana maneno mazuri, ahadi za uongo ukimwona hutozani. Mwonekano na shawishi muongo, usimkubalie huyo muongo. Mwonekano na shawishi utakubali kuwa umepata kiongozi bora, kumbe ni muongo, muongo, ni muongo, muongo, huyo ni muongo, muongo, ni muongo, muongo.
Bwana Kadundo, unajua leo ndio siku ambayo yule mgombea anakuja kunadi sera zake. Sasa kuna kitu nataka unisaidie kimoja tu. Kuna milioni 500 ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya mradi wa ile eneo, kwa sababu si viongozi tuko hao watatu, yule mgombea na yule mwenyekiti na mimi, lakini wao walizila zile wakiwa wangapi, mimi kwa sipo, alafu hawajaniambia. Sasa zile milioni 500 ndio zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya miradi huku, ile miradi yote haijakamilishwa awamu zote mbili, miaka 10. Kaulize swali kwamba sawa, wewe umekuja kunadi sera zako, lakini kwa awamu zako mbili ambazo ni sawa na miaka 10 kuna milioni 500 zilikuwa zimetengwa. Hizo milioni 500 mlizigawana nyinyi wawili. Sasa hiyo miradi iliyobaki itakamilishwa kwa hela ipi ili tukuchague? Hakikisha unauliza hilo swali, kwa sababu mimi nikienda pale ninavyojua, nikienda tu pale ukiuliza swali itaonekana mimi nimekuambia na yule ni jirani yangu. Unaona, ndio maana nimekuambia hili swali ukaulize, ili mimi kutokuwepo kwangu ionekane kwamba wananchi wanafahamu.
Ah, kumbe kuna makubwa kiasi hicho. Basi nitajaribu kuliuliza swali ili wananchi wasimchague tena. Kama milioni 500 ile wameila watu wawili, hakika lazima nikaulize swali.
Jitahidi uulize, na ukiona anajibu majibu ya kijanja kijanja, ujue ila waliila. Hakikisha unawashawishi wananchi wasimpitishe kabisa. Yaani wasimpitishe, kwa sababu mimi walinitenga na hawakuniambia wakati zile milioni 500 zimeingia. Wakazila wakazigawana wao, wakafanyaje, ikawa imeisha. Kwa miradi yote tunayoiona ambayo imekwama ni kwa sababu ya ile hela ambayo walikula. Jitahidi ukaulize hilo swali, sawa? Sawa. Nenda nenda, utakuta wameshaanza chuka.
Jamani, ndugu wananchi, napenda kuwaalika kuja kusikiliza sera za mgombea wetu. Mgombea wetu kaniachia kidogo hapa, tukuto tunachangamsha mdomo.
Tumchague kweli huyu? Hafai mwanangu.
3, 4, 5, 6. Raia, ndugu mgombea wetu anatujali, anatupenda. PPO.
Kiongozi Kipolopolo, wananchi kuweni makini naye. Ana maneno mazuri, ahadi za uongo ukimwona hutozani. Mwonekano na shawishi muongo, usimkubalie huyo muongo. Mwonekano na shawishi utakubali kuwa umepata kiongozi bora, kumbe ni muongo, muongo.
Akija lazima tuje tumuulize maswali. Eti akija lazima tuje tumuulize maswali.
Jamani, mgombea wetu amefika, tusimame tumpe heshima yake.
Kiongozi Kipolopolo, wananchi kuweni makini naye. Ana maneno mazuri, ahadi za uongo ukimwona hutozani. Mwonekano na shawishi.
Mgombea wetu ameshafika, tunaweza tukakaa.
Mbona watu ni wachache? Au hamkualika vizuri?
Matangazo tulitoa, labda ile skendo ya milioni 500 walishaijua, ndio maana hawajaja wengi, wamepuuzia.
Wamejuaje? Au yule mwenzetu ambaye hatukumpa ndiye aliyewaambia? Watafahamuje?
Labda inawezekana yule mwenzetu amewaambia. Mheshimiwa, ngoja tuendelee na kikao, wananchi tunaweza kuwapotezea muda wakaondoka.
Haya, nimekuelewa mwenyekiti wangu, tunaweza kuendelea.
Ndugu wananchi, tunaweza tukakaribisha mgombea wetu. Atasimama, atajitambulisha, atatuambia sera zake alizonazo.
Ana sera gani mwanangu? Anataka kutupotezea muda tu. Ana sera gani? Anataka kutuletea mambo ya uongo uongo tu.
Bora tu tumpe yule msukuma bana.
Tapeli mwanangu.
Mheshimiwa, karibu.
Asante sana mwenyekiti wangu, asante sana. Wananchi oye! Oye! Wananchi wi! Wa! Wananchi, kwa majina naitwa Mgombea Kipolopolo. Nafurahi kwanza kuwaona, na kwa ujio huu nimekuja na mengi. Nafurahi kwanza nyuso zenu zinaonyesha tabasamu, maana maendeleo yako vizuri, tofauti na miaka iliyopita tulikuwa vibaya sana, lakini sasa hivi tuko na kiwango kizuri, na nategemea mkiendelea kunichagua zaidi nitawatengenezea maendeleo mengi zaidi. Tukiangalia miaka michache iliyopita hapakuwa na maji ya kutosha, lakini sasa hivi kila familia ina maji. Tukiangalia mara kwanza hospitalini palikuwa ni shida, lakini wagonjwa sasa hivi wanalalia vitanda viwili viwili, wanafunzi mashuleni wanakalia viti vitatu vitatu zamani. Na nategemea zaidi wananchi, kama mnavyojua uchumi, serikali uchumi wetu ni wa shida, lakini mimi nategemea nifanye maendeleo makubwa. Ziwa liloko Mwanza nilihamishie, lihamie kwa kila mmoja akae na ziwa nyumbani, natakuwa atakula samaki, yeye akiamua anachukua nyavu anavua pale pale nyumbani. Mnaonaje wananchi? Yaani nimehudumu kwa mihula miwili miaka 10, lakini naona kama haijatosha, naomba mniongezee ili yale ambayo sikuyatimiza niyatimize mpaka mkafurahi na zaidi. Kingine, una bidhaa ya kutosha kutoa mashambani, mikokoteni staki, magari madogo staki, nataka gari moshi likae kwako. Unasafirisha mizigo yako kwa vizuri. Baiskeli sitaki, inawekwa pembeni. Kwanza hata hizi baiskeli viwanda tufunge, heri angalau kidogo pikipiki. Wananchi, naomba kama mimi mgombea wenu nitahakikisha haya mambo yanakaa vizuri. Kuna mambo mengine hata hawa vinyozi, uchumi ni mgumu. Mimi nataka wananchi msihangaike, nitahakikisha vinyozi wote nawaambia ni kunyoa bure, watoto wenu wanyoe waende shuleni bila kusumbuliwa, na watakalia mabenchi matatu matatu bure kabisa. Wananchi, kwa haya nadhani atakuwa yametosha, na tumaini au natamani ni mkaribisha mwenyekiti yeyote aliye na swali yuko huru.
Mimi mheshimiwa wenu, mgombea wenu, niko tayari kusikiliza na kero zote na maombi yenu ili nikayatendee kazi. Nadhani mkaribishe mwenyekiti, nisiwe mwongeaji sana. Mwenyekiti, karibu. Ruhusu maswali watakayouliza wananchi.
Kumbe ni muongo, muongo.
Mwenye swali ataruhusiwa kuuliza, mgombea wetu atajibu kwa ufasaha. Mwenye swali anyoshe mkono. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru kwa mwaliko ambao mliotualika. Sisi wananchi tumeweza kufika hapa na tumemuona mgombea wetu ameweza kufika hapa. Mheshimiwa mgombea, kwa kweli kazi uliyoifanya na tunaiona baba, umechapa kazi kweli kweli, kwa sababu tunaona mabarabara yalikuwa yapitiki, miundombinu ilikuwa mibovu, lakini tunaona sasa hivi mabarabara yametengenezwa na tunaangalia ni lami kila sehemu. Mahospitalini kule wake zetu walikuwa wanapata shida sana, kwa sababu wanapoenda kujifungua kiukweli walikuwa wanapata shida, kitanda kimoja wanalala mpaka wazazi wanne watano, lakini sasa hivi wanalala mmoja. Kwa kweli labda niulize tu swali kwamba mheshimiwa, na mambo uliyosema kwamba tunaweza tukala nyama baada ya siku mbili kila kaya na ziwa ukalihamishia kwetu, kwa kazi tuliyoiona hii, kwa kweli tunaweza na unaweza kwa kweli, na tukiwezeshwa na sisi tunaweza. Yale madawati na zile nanilii vitanda vile hospitalini kule, sijui utakuwa umeshakamilisha mheshimiwa mgombea wetu. Mimi niliyozungumza ni hayo na nimemaliza. Naomba nikae, na ninajua nina uhakika 100% utapita na utashinda na kura tutakupatia wananchi. Asante sana na mheshimiwa mwenyekiti, naomba niketi.
Safi sana. Hao ndo wananchi tunaowataka, wenye kuona mbali, wenye ufahamu vizuri sana.
Huyu mwananchi sijamuelewa. Au amepewa chochote? Anamsifu nini sasa? Kuna maendeleo gani sasa aliyoyaleta?
Lazima kuna kitu hapa, hata mimi mwananchi sijamuelewa kabisa.
Tumesikia swali la mwananchi mwenzetu, naweza nikakaribisha mwenye swali mwingine. Mwenye shati jeupe, mwananchi, na kukaribisha.
Asante ndugu mwenyekiti. Na mimi nilikuwa naomba kuongezea swali moja, japokuwa sijamuelewa, lakini mwananchi mwenzangu hapa. Mimi nilikuwa na swali moja. Swali hilo linasema kwamba kuna milioni 500 iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya kuweka sawa yale mazingira kwenye hospitali, mashuleni, lakini ile hela mliila ninyi watu wawili, japokuwa mlikuwa watatu, mmoja yule pale mlimzunguka. Sasa ile miradi mtaikamilisha vipi kama ile pesa mliila? Ndugu mwenyekiti, hiyo ni swali langu, naomba kukaa.
Kweli kabisa. Sawa, umezungumza Pointi kabisa.
Hapo umeongea point.
Yaani hapo ni kweli.
Huyu mwananchi amejuaje? Au mwenzetu alimwambia? Inaonekana mambo yako sawa. Hebu mwambie bodyguard amuonyeshe jambo huyo jamaa. Amfunze adabu maana hajafundishwa huyo.
Kuna jambo gani tena jamani?
Au vipi? Labda kuna mazungumzo tu ya kawaida ya kiofisi tu, hatuwezi kujua.
Au kwa kuwa ameongea
Itakuwa mazungumzo ya kiofisi tu yale.
Itakuwa ni hivyo. Jamani, mwenye swali anaweza akauliza. Kuna mwenzetu kule anapewa maelekezo kidogo. Nakaribisheni maswali. Mwenye swali, mwenye hoja, mwenye nyongeza, mwenye kudadafua yani. Karibuni.
Unauliza swali gani hilo? Nyinyi inapaswa kushangilia, kufurahi. Hata kama walikuwa hizo milioni 500. Hii inakuhusu nini? Sisi ndio wanatuweka mjini. Afu nyinyi mnaanza kuleta leta maneno ya ajabu ajabu.
Lakini mbona waliruhusu kuuliza maswali na mimi nikaona kwamba niulize tu, ni haki yetu wananchi kuuliza maswali. Kwani nimekosea kitu gani?
Sawa, mliruhusiwa kuuliza maswali, lakini hata kama niliruhusiwa kula milioni 500 hazikuwahusu. Sasa basi, usirudie tena kuuliza maswali ya ajabu ajabu. Umekiona hicho?
No. Hautaniona tena kwenda kuuliza swali la hivyo.
Rudi ukakae, lakini usionyeshe kilichotokea huko. Tukumaliza.
Kiongozi Kipolopolo, wananchi kuweni makini naye. Ana maneno mazuri, ahadi za uongo ukimwona hutozani, mwonekano na shawishi muongo.
Mwenzetu amesharejea. Naweza nikamkaribisha mgombea wetu kujibu maswali yale aliyoulizwa. Mheshimiwa, karibu.
Wananchi oye! Au mmechoka? Kutokana na muda wetu, nitaanza kujibu maswali ifuatavyo. Mzee Mbogo ameuliza maswali mazuri sana. Vitu vile alivyouliza, vitanda, madawati, asiwe na wasiwasi. Yote hayo nitayashughulikia na nitayamaliza. Niwatoe wasiwasi wananchi na nitatengeneza na zaidi, maana tamani nchi yangu ipendeze, iwe ni nchi ya kuvutia yenye maua. Tena nafikiria jambo jingine, nchi napenda yani iwe nzuri. Nitaleta mpaka na vipepeo walioko India ni waumwage watawale kwa weupe, nchi pendeze. Swali jingine limeulizwa na huyu kijana wetu wananchi Kadundo, ameuliza swali zuri sana kwamba zile pesa milioni 500 zilienda wapi au tutafanikishaje, akisema kwamba tumezila. Lakini mtoe wasiwasi, kwanza ni kijana mzuri, ana akili nyingi, ana upeo na ana ufahamu, kujua hivyo vitu ni wachache. Nimtoe wasiwasi, zile pesa zipo, na kama mimi kiongozi ninayegombea, zile pesa ziko kwenye hazina, nategemea mnichague ili nije nizimwage. Mtafurahi, mtapata na vingi, mpaka na vijana wetu wataenjoy. Kwanza ni kijana bright sana, nimependa, uko vizuri, hongera sana. Nategemea nikazitoe kwenye hazina, japo zimekaa kwa awamu mbili, ila nategemea nikazitoe nizimwage. Msijali, naomba tu mnipe kula ili mfurahi zaidi. Ila kwa kuwa muda pia umetuacha na nimechoka, ningependa tuishie hapo, niwaage ili niweze kuondoka. Mwenyekiti, hongereni sana.
Shukrani.
Niwaage niondoke. Natakie utekelezaji.
Huyo ni muongo, muongo, ni muongo, muongo.
Ndugu wananchi, nawashukuruni sana kwa ujio wenu, kwa ukarimu wenu. Mmehudhuria vizuri, mmesikiliza vizuri. Kwanza tunapenda kumpongeza mgombea wetu yale aliyoyazungumza, na naamini atayatimiza. Nawashukuruni sana, ili pale tena tutakapokutana au tutakapotangaziwa kwamba mgombea wetu anakuja, tusisite kuja. Asanteni na washukuruni sana sana na tena sana.
Jamani, nimeuliza lile swali lakini amenikwepa hata kunijibu. Hivi tumchague kweli huyu?
Hapana,
Tusimchague mwanangu.
Hapana.
Hamna kabisa.
Hapana.
Muda huyu.